Wameishinikiza serikali kutambua nazi kama zao la biashara. Wadau wanaotegemea mti wa mnazi katika kaunti ya Kilifi wameanzisha harakati ili kuishinikiza serikali kupitia bunge la kitaifa kupitisha sheria itakayotambua mti wa mnazi kama zao la kibiashara kama vile kahawa na majani chai. Wakiongozwa na shirika la kijamii la Linda Mnazi chini ya muasisi wake Najma Mangi, wadau hao wanadai kuwa serikali imeendelea kupuuza mti huu ambao una manufaa mengi kwa wenyeji wa pwani, hali hii ikitishia kudidimia kwa zao la nazi, huku viongozi wakitumia mti huo kila wanapojitafutia kura. Wakizungumza na wanahabari katika kikao kilichowaleta pamoja wadau hao katika eneo la Chumani, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, wadau hao sasa wanalenga kufanya mazungumzo na viongozi wa kaunti hiyo pamoja na wabunge ili kutafuta uungwaji mkono.
Unasema Najma, hao wengine anasema apewe.
Ili tuandike habari. Huu mnazi unafaa uwekwe kama cash crop, na pale kwenye sheria, kwenye ile bill ambayo ilikuwa ni ipitishwe, umekwama pale Senate na haujapelekwa mbele ukaambiwa ya kuwa huu mnazi ni cash crop, umeambiwa kama ni industrial crop, halafu uko ndani ya AFA na AFA wamechukua only the coconut peke yake, na kuna bidhaa nyingi sana pale ambazo zimewekwa kando. Kwa hivyo huu utetezi ni wa mnazi wote, ni wa mti wote wa mnazi, na hiki ndiyo chanzo chake kuanza. Kuna
Mnazi wenyewe sio mnazi tu kwamba tunakunywa peke yake kama hivyo peke yake, unatengeneza sukari, unatengeneza na pia asali. Sasa huu mti ni mti wa maana sana, na sio kwamba unaweza kutufaidisha sisi wakazi wa Kilifi ama Pwani, bali taifa lote la Kenya. Mnazi nao tuwe na kiwanda chetu, tuuboreshe hapa hapa, tufanyie value addition, ndio kama ni kuexport hata nchi zetu jirani Tanzania, Uganda, tuweze kusafirisha.
Sisi hatutaki masaa ya mnazi, tunataka mnazi uuzwe saa 12 mpaka 12 jioni, kama vile miraa ambavyo inasafirishwa usiku kucha mpaka ifike Lamu huko.